Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia. Salamu zetu ziwafikie wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, na tunawatakia tena asubuhi njema ya leo dimanche le 7 Desembre 2025, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Kama kawaida, tumewaletea habari mbichi mbichi kabisa kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo, pamoja na taarifa za mapigano kuambia kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Asubuhi ya leo tutawapeleka moja kwa moja ndani ya Sud Kivu, tuwaambie kinachoendelea huko. Na jua ya kwamba wengi wanapenda wafahamu hali halisi hapo Luvungi, na tutawajulisha kabisa pale Luvungi kinachoendelea. Jeshi la Kongo FARDC lilikuja kutangaza kuhusu Luvungi na kueleza pale kabisa ni vipi, nasi tutawaambia kile ambacho arme ya Kongo ilitangaza ili kujua kabisa ukweli, mutoke mo confusion. Munayoifuata ni Kwetu TV. Kama kawaida ni channel ambayo yawaletea taarifa za kweli tena za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Hivyo basi tunawasihi kusubscribe, mujiabone ili kukuwa napata habari mbichi mbichi kabisa kwa wakati. Muendelee kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie, kucomment na kulike. Muendelee kujiunga na chaîne yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zetu kwa wakati. Namna ya kujiunga ni kupitia kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre pale mu description utapata linki yetu, au mtuandikie kwenye namba hiyo pour le moment pale kabisa, tutawaunga na chaîne yetu ya WhatsApp. Habari zetu mbichi tutawapeleka moja kwa moja ndani ya Sud Kivu, tuwaambie taarifa kutoka kwenye uwanja wa vita ndani ya maeneo ya Luvungi. Siku ya jana ndipo mapigano yaliripotiwa ndani ya maeneo ya Sud Kivu mu Plateau, plutôt mu plaine de la Ruzizi, kuanzia Katogota bakapigana, kuanzia maeneo ya Kaziba mambo yakaharibika, mapigano yakaendelea. Wakati ilifika mchana, waasi wa AFC M23 wakafika Lubarika wakaendelea kupigana pale, na saa za jioni AFC M23 ndipo ilifika Luvungi, tukawapa habari hizo. Wengi wakasema no, media zingine ziko nasema mambo tofauti. Kwa hivyo basi tuwape confirmation tukiwaambia kinachoendelea sasa na tukiwapa my preuve. Pour le moment armée ya Congo FARDC ilitangaza hayo na ikasema sasa ni kwa nini Luvungi ilikuwa tombée. Armée ya Congo ilisema ya kwamba ilifanya repli stratégique na kuondoka pale mu eneo ya Luvungi ikaelekea maeneo ya Luberizi. Luberizi pour le moment njo kwenye FARDC iko. Wanasema ya kwamba pale walipaacha kutokana na mabombe ambayo yalikuwa yakirushwa na waasi wa AFC M23 yakiangamiza raia. Armée ya Kongo inasema ya kwamba AFC M23 ilikuwa ikitumikisha ndege za drone ikibombarde population pale, ilikuwa ikitumikisha maartillerie ikibombarde population pale. Ndiyo maana armée ya Kongo iliamua kuondoka pale ili population isiendelee kuuawa pale. Ni armée ya Kongo FARDC ambayo ilitangaza hayo, ikasema kwamba ilijiretirer pale ili walinde maisha ya population, na pale ikasema ya kwamba armée ya AFC M23 inaungwa mkono na Rwanda, wakishutumu Rwanda kabisa kwa kuendelea kuwasaidia kupitia kuwapa wanajeshi pamoja na silaha.
Armée ya Congo ilitangaza ya kwamba kuanzia le 4 za mwezi huu, siku ambayo presida wa Congo na presida wa Rwanda walisinye makubaliano mapya huko Marekani. Nchi ya Rwanda na washirika wake wa AFC M23 walizidisha mashambulizi yao dhidi ya nafasi za wazalendo ndani ya Sud Kivu kwa lengo la kuelekea Uvira wakipitia mu maeneo ya Plaine de Ruzizi. Wanasema kwamba kuanzia Lugarama plutôt Bugarama kule nchi ya Rwanda kulikuwa maartileri na njo kwenye walikuwa wakikontrole drone na wako zile drone za kamikaze zilikuwa zikitoka Rwanda. Armée ya Congo FARDC inasema kwamba inalaani vikali crime contre population, inalaani vikali kabisa mauaji ambayo waasi wa AFC M23 waliyafanya dhidi ya wakaji ndani ya Luvungi na kwenye rute inayotoka Luvungi wakielekea Sange. Mnakumbuka kwamba wakati wa mapigano kabisa mavideo zilikuwa zikiwafikia pale kugrupe yetu ya WhatsApp na kushene jinsi population walikuwa wakipigwa mabombe hapa na pale. Pour le moment watu ambao walipoteza maisha yao ni wengi, nombre yao haijajulikana wote, ila mjue ya kwamba ni wengi. Wakati kutakuwa kuwatangaza wote waliopoteza maisha yao na waliojeruhiwa tutawajulisha, ila ni wengi kabisa. Nadhani ya kwamba mavideo zilikuwa zikiwafikia hapa na pale kabisa, mkiona jinsi hali ku population iko. Armée ya Kongo ikaendelea ikitangaza ya kwamba inatoa wito kwa wale wapatanishi na communauté internationale kukamata maamuzi kabisa ya hali ya juu ili kusimamisha AFC M23 kwa hayo ambayo wanaendelea kuyafanya mashariki mwa nchi ya Kongo. Kwa mwisho wa armée ya Kongo ikasema ya kwamba itaendelea kupigana kabisa mpaka mwisho na wataendelea kupigania nchi ya Kongo na population ya Kongo kama jeshi la Kongo. Hiyo ni tangazo ya FARDC ya leo kabisa baada ya mapigano siku ya jana mu maeneo ya Plaine de la Ruzizi ambapo waasi wa AFC M23 walionekana kusonga mbele na kufika ndani ya cité ya Luvungi. Nadhani ya kwamba mumeelewa kabisa, confusion imeisha. J'espère bien que pour le moment kabisa mumejua kinachoendelea pale. Wanajeshi wa FARDC waliondoka pale wakikataa kuendelea kuona maisha ya wakaaji wakikufa. Taarifa yao inasema hivyo. Na maswali yalitufikia sasa siku ya jana, wale ambao walikuwa wamejua réalité pale walisema ya kwamba FARDC haipaswi kabisa kucéder maeneo tena vile. Wanasema kwamba wataendelea kufanya marepli stratégique mpaka wapi wapigane. Ni kweli watakao kufa ndio watakufa, mais watakaoishi wapate kuishi munchi yao, wapate kuishi na maisha ya kawaida, na hakuna wasi wa AFC M23. Wakati AFC M23 inakamata hayo maeneo, inamiliki hayo maeneo, nako population toujours ni hatari kwao. Wanasema kwamba armée ya Kongo kabisa kuanzia kuwakomanda wa vita hiyo, wale viongozi wa vita vile wanapaswa kabisa kujua ya kwamba AFC M23 ikaendelea kusonga mbele, ndipo jinsi wanapanga kubalkaniser nchi ya Kongo. Hawawezi wakafanya balkanisation wakati wako naona wangali na maeneo machache, na wakati wangali na maeneo machache, armée ya Kongo ingali na moyen ya kuwafukuza. Wakati maeneo yangali machache yenyewe wako nayo, moyen inakuwa iko pale ya kuwafukuza, mais ile kuendelea kuagrandir maeneo yao tena itakuwa vigumu kwa armée ya Kongo kuwafukuza ndani ya maeneo hayo. Wanapinga kabisa ile stratégie ya nani ya armée ya Kongo ya kuendelea kucéder maeneo, wakisema wako mo repli stratégique. Wanakataa hayo kabisa. Viongozi wa FARDC wanapaswa kuchanger kabisa front Marepli strategique za depuis maeneo ya Rutshuru mpaka leo hakuna kitu ambacho kilitokaka ndani, hakuna ushindi ambao ulionekana wakati walikuwa wakifanya repli strategique. Hivyo wanapaswa kuendelea kupigana vita mpaka wawafukuze waasi wa AFC M23. Wanapaswa kuresiste mpaka AFC M23 wanaifukuza. Hizo ndizo habari mbichi kutoka Kufro ya Sud Kivu zenye nilikuwa nimewaletea, na waomba kusubscribe kama kawaida, mwendelee kujiabone, mwendelee kupartager habari hizi kwa walio wengi. Asante.